Naam, mtazamaji wa TR4 Media, karibu sana tuweze kuendelea kukujuza mengi yanayotokea katika mji wa Kigoma. Kama ilivyokuambia, mimi naitwa Kadislausi na ni mtu wako wa karibu kabisa naye kujuza mambo kemkem kutokea Kigoma ndani ya TR4 Media. Leo tumefika kwa mzee mkongwe sana, mzee ambaye atatufahamisha mengi kuhusiana na dini ya Kiislamu, namna gani ilivyoingia hapa Ujiji na pengine kulitokea kitu gani. Kwanza tuweze kumfahamu mzee wetu, lakini pia twende naye sambamba kabisa uweze kumfahamu. Mzee, habari za leo?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Majina yako unayofahamika matatu, naitwa nani?
Mwibaizi Hassan Kaila.
Mwibaizi Hassan Kaila. Umri wako miaka mingapi?
84.
84. Na una watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Leo nilikuwa na watoto 12, wamekufa wane, baki wanane.
Tunataka kujua mtu akisikia Kigoma anapata picha gani?
Picha ya vipi?
Yaani anaelewa nini mtu akisikia Kigoma, historia ya Kigoma, jina Kigoma linatokana na nini?
Jina la Kigoma limetokana na watu waliokuwa hapa Kigoma, wanaitwa Wagoma.
Wagoma
ni kabila hilo. Hao ni watu wametoka, asili yao ni Kongo, kwa sababu palikuwa kuna watu hapa. Livingstone kaja kawakuta Wagoma. Hapo wameingia Wagoma tangu 1718 wameingia Wagoma hapa. Hakuna mtu. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Kajiji, alikuwa pale Livingstone, lakini asili yake ni Mrundi, sio Muha kama watu wanaosema Kigoma ni ya Waha. Waha kwao sio hapa, wao kwao ni Burundi.
Waha
Waha kwao hasa ni Burundi, kwa sababu kama Muha ni mwenyeji, hakuna nyumba yake mjini hapa, wanajenga hivi sasa.
Kwa hiyo Kigoma ni watu wa Kongo na Waha ni watu wa Burundi.
Eh.
Sawa sawa. Na ukitazama mji wa Ujiji una historia yake. Ina watu wengi sana Waislamu, na ukizunguka hata kanisa unaweza ukakosa. Uliingiaje yani Uislamu hapa Ujiji na historia yake ikoje?
Uislamu umeingia tangu wazee walipotoka Kongo, wengine wamekuja ni Waislamu, ndio hali yake hiyo. Ukristo umeletwa karibu karibuni tu, wakati wa Ujerumani ndio umekuja Ukristo. Kwa hiyo mpaka sura utaiona hivi sasa, mji huu hauna lodging, mji huu hauna baa, una tu vilabu twa ndani ndani tu. Umesikia bwana?
Ni kwa sababu gani pengine mzee wangu?
Sicho kitu alichokikuta watu
udini.
Wametoka nayo Kongo. Waarabu walipokuja walipitia kule njia za Zambia kwenda huku kuingia Kongo. Hata ukichunguza historia utakuta watu kama vile wa Manyema kule Iringa ni wengi sana, ndio njia aliyopitia. Hakukuwa mtumwa huku, sikini maneno ya watu tu. Kwa hiyo Waislamu walitoka tangu huko na maisha yao yote, watoto wote ni hivyo mpaka sasa.
Wamepita mashehe wengi sana Ujiji, na Ujiji inasemekana ni chuo cha kutoa mashehe wengi sana Tanzania. Likoje hili yani, mtazamaji anayefuatilia TR4 Media aweze kuelewa kwamba Ujiji wanasema ni chuo kinatoa watu wengi sana mashuhuri, mashehe wengi. Likoje hili mzee wangu?
Ile ni kweli, mashehe wengi walikuwa hapa.
Ndio.
Ni kweli vyuo vingi vilikuwa hapa. Hapa ilikuwa chuo kimoja tu wakati wa Ujerumani, mpaka leo kiko hapo, kinaitwa Kaluta. Kaluta kile chuo cha siku nyingi, ndio chuo cha kwanza cha kizungu hapa, lakini vyuo vya kidini vilikuwa vingi sana. Na wengi utasikia hata huko Dar es Salaam, wapi wapi, wengi wametoka huko walimu. Ni kweli, kwa sababu dini sisi wazee wetu waliokuja hawakuja na upagani, hakuna.
Lakini hawa mabwana wenzetu mnasikia wanasema sisi ndio kwetu hapa, wamekuja wapagani, pagani.
Wapagani tu.
Ukristo umekuja ingilia karibuni tu hivi, na ndio maana unakuta sasa wengi ni Wakristo, lakini tumekaa hivyo na udugu, hakuna tofauti kusema huyu ni Mkristo na huyu Muislamu anagombana hapa, hakuna. Kila mtu na lake tu, ila ukichokozewa sasa ndio anatafuta ugomvi.
Alituambia siku ile jua likifika hapo, akifika sehemu fulani hivi saa 10 ukiwezekana haupo.
Ugomvi bwana ni kutaka kuchokoza mambo ya dini. Sasa hivi tunatizama tu yanayotuhusu, yasiyotuhusu. Si utawala bwana. Sasa kwa mfano kama hivi mimi mtu anite mgeni, nitamcheka. Namuuliza kwanza, wewe una umri gani? Mimi na miaka 84 hivi sasa. Hebu fikiri sasa. Sasa wewe una miaka 30 unaniambia mimi mgeni. Migration wenyewe mara habari gani? Wanazaliwa mimi nimeshawapita wa baba yao. Lakini ukiniona mimi ni kijana tu. Sio na mjukuu wangu mwingine huyo hapo. Mnamjua huyo?
Mtoto wa nani?
Kamwaga huyo. Rashidi Kamwaga. Sasa baba yake ndio mwipwa wangu, mtoto wa dada yangu. Ndio huyo Kamwaga wamemsema.
Ah, wewe ndio walekeza. Sawa sawa.
Si ndio? Si ndio hayo bwana.
Sawa sawa. Na sasa hivi sasa mji wa Ujiji umewekaje misingi yake kuendeleza dini ya Kiislamu hapa Ujiji na maeneo mengine, kwamba iendelee kuwa chuo, yani kiendelee kuzalisha mashehe na mashehe waendelee kutoa elimu zaidi?
Wapo na viko vyuo hapa vya kuwasomesha watoto, ingawa tunaletewa pingamizi za kufanya tufanye sasa tuition. Mtu asomeshwe na mtu mmoja asubuhi na saa 10 tena tumesomeshwe na huyu kwa tuition. Sisi tunaona kiroja hiki tena, tuition ni hela. Sasa asubuhi unamsomesha nini? Hiyo tuition unamsomesha nini? Lakini tunafuata, tutafanya nini sasa? Ndio kutawaliwa, eh? Manake si ilikuwa wakati wetu sisi, asubuhi mnasoma Kizungu, saa 8 mnasoma mambo ya dini. Sasa inakuja tuition, tuition inazuia watu wasome dini, na ndio maana unaona kwamba dini imekuwa nyepesi, lakini zamani haiwezekani. Mwezi wa Ramadhani huwezi kula hapa. Sasa watu wanakula mwezi wa Ramadhani, wanavuta sigareti. Twende.
Na nyie sasa wazee wakongwe mnafahamu misingi ya dini, mnafanyaje hayo yasitokee?
Tunazidisha kuwasomesha watoto, tunazidisha kuwasomesha watoto. Wakitoka huko hata usiku kuna vyuo wanasoma watoto, ndio hiyo.
Umezungumza namna mnavyofanya, lakini kuna mashehe mpaka sasa hivi wapo wa mashehe wako tofauti. Kama mzee mkongwe ambaye unafahamu dini, unafahamu mazingira kwa ujumla ya mji wa Ujiji, historia yake na namna dini lilivyoingia, ungetamani wafanyeje kuungana pamoja kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa ile dini kama ya zamani, kama ulivyosema kwamba mtu akikiuka mlikuwa mkikemea kinatokea, mnapata majibu yake, lakini tofauti na sasa.
Kikemea kinatokea tu mpaka leo, sio kwamba akitokee. Wakikemea itakotokea. Si mnaona viongozi wenu, Yesu na viongozi wenu wa kwetu hapa, utoto mdogo. Mimi wote aona wasema Kaburu mtoto, Kizito mtoto, Mbano mtoto, Musa Samizi mtoto. Mtu alikuwa mkubwa hapa ni Kirume Snow White, ndio alikuwa mkubwa.
Yule alikuwa anakuzidi?
Snow White. Lakini sasa sio mtu akunipa historia, atanipa historia gani?
Mzee Umari Kakoro.
Umari Yes, alikuwa DC, alikuwa mtawala bwana. Alafu alikuwa mtoto wa kaka yangu Abdul Muhsin, alioa dada yangu. Mimi mzee wangu alikuwa mtu mzima bwana, mtu wa zamani sana. Hata mkujua umri wake sikujua. Watu wote hapa alikuwa anaita bwana mdogo pala hivi. Hao wajukuu zake ni wajukuu wazee, baba ya ule ndio mjukuu wake mzee.
Huyo Omar Kakolwa mjukuu wake mzee Abdul Muhsin mjukuu wake mzee ni shehe huyo. Sasa mimi ni mtoto wa mzee, sio mtoto wa kijana.
Mtoto wa mzee.
Wa mzee.
Ndio. Sio mtoto wa kijana.
Ndio maana unaniona hivi. Sasa mimi sio mtoto wake wa kwanza. Kuna majitu yenye kunizaa mimi ni watoto yake.
Ndio. Sawa sawa. Mzee, tunapoenda mwishoni, pengine unajisikiaje kwa umri wako na hayo yote ambayo umeweza kutueleza kwenye swala la dini, misingi pengine ya watoto, malezi, wote wanaiga kwako sasa mpaka umefikia umri huu, unawaachia nini sasa?
Kwanza mashehe wote wako hapa kwangu ni watoto wote, Mustafa, Dabasi, Hasani, Talha, wote kwangu ni watoto eh? Idirisa, wote watoto wangu wa kuzaa. Sasa tunatizama, wakitaka kurika kidogo, na hapa mmekosea, hapa fanyeni hivi.
Nakosea.
Lakini mtu sana akili na ana upendo, halafu kunakuja vitu taasisi nyingi, hela ndio zinavuruga watu. Na zamani watu hawakuwa wanajali pesa. Zamani watu wanamjali Mungu. Mimi hivi unavyoniona, vyama vyote mimi ni vya kwangu,
Vyote.
si ndio watoto wangu. Shabani hapa kavaa kengele, yuko ku CCM, mtoto wangu huyo wa 10. Ukienda huko kwenye vyama vingine kuna wateja wangu na watoto zangu. Sasa mkazi yangu, lakini cha kwangu kule yangu najua mwenyewe pale nitapiga. Hiyo ndio siri yangu sasa. Siwezi kusema.
Haya,
Bwana.
Sawa.
Kwa hiyo historia bwana, kwa sasa mji mama hapa mpaka majengo hakuna wa umri wangu.
Hamna.
Ikisema mpaka baharini hakuna. Mimi mamani kwangu ni huku. Na moja babu yangu, wajomba zangu wote wamezikwa huku.
nitakuonyesheni kama tutafika kwenye kuokoa nyumba yao.
Wote wamezikwa huku. Ndio amezikwa na babu yake na huyu. Huko huko. Ndiko kulikokuwa mji. Livingstone. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji hapa kabisa. Sasa mtu kuniita mgeni. Mimi nimewavika watu nguo hapa mwaka 63. Hawa ndugu zetu wasema wenyewe ndio wenyeji. Wenyeji.
Ni mti huwa.
Mtu anavaa ngozi upande huu, huku tako wazi. Alafu tunamletea mashati kutoka Burundi na suruali. Tunauza shilingi 2. Unaambia mimi mgeni wako. Itakubalika hapa.
Yes. Asante sana mzee wangu. Yule ni mjukuu wako kwa mtoto wangapi?
Huyu baba yake ni mwipwa wangu.
Mwipa wako.
Huyu mtoto wa dada yangu.
Na wakija kukutembelea unajisikiaje?
Kama hivyo anakuja. Siku na mwingine yuko London. Wengine wako Dar es Salaam. Mwingine yuko Arabuni. Huyu bwana yuko Dar es Salaam na dada yake. Nafarijika.
Ndio.
Nafarijika. Hata nikawa na njaa naona nimepona.
Umepona. Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ubaki na uzima.
Amani.
Uendelee kuwa tunu, tuje tujifunze mengi kutoka kwako.
Amin, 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 amin.
Tunashukuru sana.
Asante. Amin.
Asante sana.
Hilo jina bwana kwa Mwibaizi, ukisikia mwingine Mwibaizi ni mjukuu wangu.
Ni mjukuu wako.
Na wengi hawakulala, wengi
Wanaangalia tu.
ni wajanja. Mwibaizi wote ukimsikia hilo jina mjanja tu.
Asante sana. Na mtazamaji wa TR4 Media, asante sana. Tumezungumza na mzee Mwibaizi ambaye umefahamu mengi kutoka kwake, lakini pia amepata bahati, wajukuu wamekuja kumuona. Sasa unajisikiaje pengine kiongozi kukutana na baba yetu, babu yetu kwa siku ya leo, mzee Mwibaizi? Makamu yameenda sasa, na anasema kutoka hapa mpaka huko pande kunne zote za dunia hamna mzee anayemfikia kwa umri.
Sisi kwetu ni tunu kwa sababu tuna sehemu ya kuja kuchota hazina, lakini bado ni ngao. Maana hata tukifanya vurugu tunajua tuna ngao yetu. Kwa hiyo tukija huku tunakuja kupata baraka, kupata hekima kutoka kwa babu yetu. Kwa hiyo tunajisikia faraja, bado tuna mti umesimama.
Ndio. Na majina yako wewe hukupenda uitwe Mwibaizi?
Sasa mimi sinateuliwa, ni kama mtu anatajwa, bwana wewe utakuwa fulani. Kwa hiyo sasa hivi ndo najua umuhimu wa Mwibaizi. Kwa hiyo sasa hivi ningependa kuchukua jina lako, sio ndo najua, lakini basi ishajulikana Msigwa Twaibu ndo hivyo.
Sawa sawa. Karibu sana, tumekutana pamoja, umekuja kumwona mzee wetu.
Nashukuru na nimefarijika kumkuta yuko ana afya njema na anafurahi.
Asante sana.
Asante.
Asante. Ni moja kati ya wajukuu wa mzee wetu ambaye tumezungumza naye ndani ya TR4 Media. Tuseme asante sana na kukutakia wakati mwema kutokea hapa katika mji wa Ujiji, mji mkongwe mjini Kigoma, ambapo tumekuja kuzungumza yale ambayo ulikuwa hauwezi kuyafahamu popote pale ila ndani ya TR4 Media. Wakati mwema.